Mtazamaji wa Imara TV Online, jina langu naitwa Amosi Wilson. Hii ni ripoti kutokea wilaya ya Nkasi hapa mkoani Rukwa, ambapo kikundi cha kina mama Tupendane Vikoba wamekutana katika hafla ya ufunguzi wa kikundi hicho, huku wakielezea mipango kadha wa kadha watakaoifanya ili wasaidie kujikwamua kiuchumi. Aidha, katika hafla hiyo Kazukamwe Salum Kazukamwe ambaye ni mdau wa maendeleo ametoa keshi kiasi cha shilingi milioni 3 za Kitanzania ili ziwasaidie akina mama katika kuendeleza miradi mbalimbali wanayotarajia kuifanya.
Nimesikiliza maoni ya mwenyekiti wangu wa chama, yafanyike maboresho kwamba michango hii ya kikundi mnataraji kufanya nini. Lakini pia risala ya mwenyekiti amesisitiza miradi. Chama kikiwa na uchumi kinawapa afya ya kufanya kazi viongozi wetu wa sekretariat. Mimi Kazukamwe sitawaangusha, sitoi ahadi, ninawapeni keshi milioni 3. Jambo moja kubwa tulilojifunza, ukienda kwa majimbo ya wenzetu watu wanapambana na maendeleo, hawapambani na watu. Kwa hiyo mimi niwaombe msichoke kunitumia, na huu ni mwanzo. Kikundi hiki huu ni mwanzo. Nina marafiki dunia nzima, nina marafiki kila sehemu. Hapa nilipo nawafanyia harambee nyingine. Nina rafiki zangu wawili, nitawapigia simu, nitawaambia nipo. Wakina mama wanataka kusikia sauti, wanaweza wakasema chochote, tukakuza mfuko wetu. Mkuu Nkasi kwema,
Ndio, tunawapenda sana watu wa Nkasi, tuko pamoja nao.
tupo kwenye kutoa ahadi, naomba useme chochote. Kikundi hiki cha akina mama wamejikusanya, naona kama milioni 16 sasa.
Na wewe umeahidi ngapi?
Mheshimiwa, mimi nimetoa milioni 3.
Basi mimi nitakuunga mkono nusu yako,
Ndio.
nisiwe mbali na wewe.
Sawa, nakutumia akaunti namba kuu.
Bila shaka tuko pamoja sana.
Kwa wakutegemea kwa lini huo mzigo?
Ah, hiyo haipoi, hata leo tutawatumia.
Nakushukuru. Jamani, asanteni. Mdau mmoja ametoa shilingi milioni 1,500,000.
Kazukamwe amekuwa ni mmojawapo kutusaidia sisi akina mama pale tunapopatwa na shida yoyote, hususani kwenye shida mbalimbali hasa za jamii kuhusu akina mama. Pia kwa leo hii tunamshukuru sana kwa kile alichotusaidia sisi akina mama, shilingi milioni 3. Mungu ambariki sana, na tutakapokuwa na uhitaji wa kumhitaji yeye Kazukamwe tukiwa na shida, tunaomba atusaidie.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Kazukamwe anavyoendelea kutusapoti sana sisi Wanankansi, na pia tunaomba wadau wengine waendelee kuwa na moyo huo huo kama anautoa Mheshimiwa Kazukamwe kutusapoti sisi wana UWT wa wilaya ya Nkasi. Na pia tunatoa shukrani zetu, tunapokuwa na uhitaji asichoke, aendelee kutusapoti sisi wana Nkasi, kwa sababu Nkasi ndiyo nyumbani.
Lengo kubwa la kuvutiwa kufanya shughuli hii ya wakina mama tupendane vikoba wilaya yetu ya Nkasi ni kwa ajili ya kujikomboa kiuchumi na kisiasa pia. Lengo lingine ni kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama hususani mahitaji ya kiafya, elimu na pia kutokomeza ile tangatanga ya kina mama. Na kingine tulichosababisha mpaka tuendeshe hiki kikoba ni kwa sababu kuna vikoba ambavyo vinasababisha ndoa za kina mama zinavunjika, wakina mama wanakosa heshima, hususani wanabebewa vyombo vyao ndani. Kwa hiyo nikaona kama mimi mwenyekiti wa WT nijaribu kuanzisha mfumo huu ili tuweze kujikomboa wakina mama na tuweze kuishi maisha bora.